Habari kubwa ambayo imetufikia muda huu kuhusiana na picha ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wawili wakiwa wamevalia t-shirt za chama kipya kabisa ambacho inaonekana kimesajiliwa cha Umoja Party, na kuanza kuleta maneno kwamba hicho chama kinahusiana na hayati Rais Magufuli na kusema chama hicho ni cha Sukuma Gang. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imetoa taarifa kwa umma. Wanakuambia siku ya jana hiyo tarehe 19 2022, baadhi ya vyombo vya habari vya hapa nchini vimeeleza kuwa chama cha siasa cha Umoja Party kimepata usajili wa muda. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunatumia fursa hii kuwafahamisha kuwa chama hicho cha siasa kimewasilisha maombi ya usajili wa muda wa maombi hayo bado yanafanyiwa kazi, hivyo bado hakijapata usajili wa muda. Vile vile kuna picha katika mitandao ya kijamii za watu wanaosemekana kuwa ni wanachama wa chama hicho wakionekana wamevaa fulana zenye bendera ya chama hicho na picha ya kiongozi ambaye sio mwanachama wao. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatumia fursa hii pia kuwakumbusha wanaotengeneza na wanaovaa fulana hizo na Watanzania wote kwa ujumla kuwa ni kosa la kisheria kwa taasisi yoyote kufanya kazi kama chama cha siasa wakati sio chama cha siasa kilichosajiliwa. Kwa maana hiyo ni kosa kwa chama cha siasa kilichowasilisha maombi ya usajili wa muda kufanya kazi kama chama cha siasa wakati bado hakijapewa cheti cha usajili wa muda. Kifungu cha husika cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinaeleza yafuatayo, na nukuu, wanakuambia hiyo mtu yoyote anayefanya siasa kwa kutumia jina la Umoja Party pamoja na bendera yenye nembo au alama yoyote ya chama hicho, anakwambia anakiuka sheria na anapasa kuacha mara moja. Aidha, waanzilishi wa chama hicho wanashauriwa kuendelea kufuatilia maombi ya usajili wa muda waliowasilisha. Huyu ni Sylvester Elo Nyahoza, ndio afisa msajili wa vyama vya siasa ametoa taarifa hiyo, na pia wakasema marufuku kwa mtu yoyote au taasisi yoyote kutumia jina la nembo na rangi ya alama ya chama cha siasa cha Umoja Party hadi mchakato wa kupata usajili wa muda utakapokamilika. Sasa wale ambao mko mnaona picha ambazo zimesambaa kuhusiana na chama hichi na kusema maneno mengi kwamba ni chama cha Sukuma Gang, chama cha nini sijui, chama cha marais mstaafu Magufuli, kwa sababu kama unavyoona katika picha hapo, hawa hizo t-shirt walizovaa, pembeni kuna picha ya rais mstaafu, rais aliyefariki Mheshimiwa hayati JPM. Sasa usajili wa chama wametoa taarifa kwamba hawahusiani na hilo swala na marufuku. Kama ni wao ni marufuku kutumia vitu kama hivyo kwa sababu bado hawajapata usajili maalum.